Tafadhali usiache kubonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, kazi yangu mimi ni kukusogezea zile kali ambazo zina trend na kumake headline katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa kitu cha msingi kama bado hujakifanya, fanya kunifollow pale Instagram na Snapchat, natumia jina moja tu, yani slimdr_255, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. Of course, issue ambayo ina trend na kumake headline sana ni issue ambayo inamhusu mwanadada Irene Uwoya na nguli wa muziki, yani namaanisha Diamond Platinumz. Na ikumbuke tu kwamba kama wiki moja hivi ambayo imepita, ilisemekana kwamba kuna tetesi ambazo zinamhusisha Irene Uwoya na Diamond kutoka kimapenzi, ama kuna tetesi fulani hivi ambazo zinahusiana kuwa na mahusiano ya kimapenzi. Na tukikumbuka kati ya kipindi fulani hivi ambao WCB walikuwa wanajiandaa ama wanaandaa tamasha la Jibebe Challenge ambalo lilikuwa linahusisha madansa mbalimbali na ambalo lilikuwa likirushwa live pale Wasafi TV. Of course host alikuwa ni Irene Uwoya. So watu waliohusisha Irene Uwoya na Diamond Platinumz kutoka kimapenzi mara baada ya Diamond kumposti Irene Uwoya katika page yake ya Instagram, na watu wengi walidau sana na watu wakaanza kumuonea huruma na kumpondea Dogo Janja, na Irene Uwoya mwenyewe akaanza kuposti na kusema kwamba Dogo Janja ni mdogo, si mlisema nimtafute mkubwa, na issue kama hizo hapo. Pia ukimhusisha Irene Uwoya kutoka na kwenda Dubai kula bata, na leo pia tumepata taarifa kwamba yuko nchini Magnolia anakula bata, au sio? So katika ukurasa wa Instagram kitu gani kimetokea mpaka nikakusogezea hapa? This time around Irene Uwoya ameposti caption fulani hivi ambao alikuwa katika hii picha, alikuwa kama yuko kwenye ndege na akaandika caption ambayo inasema hivi: ukilala lala salama, kumbatia picha yangu, kama ukinikumbuka sana nipigie simu yangu, I love you so much and I miss you, kinoma noma. Afu akaandika hashtag acha unafiki, wendo uende mbinguni. Yani ukikumbuka vizuri, moja kati ya nyimbo ambayo ilifanya vizuri sana ni nyimbo ambayo inaenda kwa jina la Lala Salama, na of course nyimbo ya Lala Salama ni nyimbo ambayo ilimfanya Diamond kufika katika level fulani ya muziki, na hii nyimbo kifupi ni ya Diamond Platinumz. So haya mashairi Irene Uwoya kamwandikia nani? Amemwambia anampenda nani? Inawezekana ni Diamond mwenyewe kwa sababu lyrics na nyimbo ni ya kwake Diamond, ama ni amemwandikia Dogo Janja kwa sababu Dogo Janja sasa hivi ametoa kibao chake ambacho kinaenda kwa jina la Imani, yani hana imani, ana imani na Mungu tu. Wewe mwenyewe unaweza kunifahamisha chini ya video hii hapa, kuna sehemu ya comment section, dropisha comment yako chini ya video hii hapa, kwa sababu hicho ndio kitu cha msingi sana, na kugonga like, share video na marafiki zako mbalimbali, hicho ndio kitu ambacho, na kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, utakuwa unipa power ile kinoma noma. Langu jina mimi ni slimjr_255. Unaweza ukanifollow pale Instagram na Snapchat, natumia jina hilo hilo tu, na utakuwa umetisha kinamna hiyo hapo. Of course sina cha kusema zaidi, mimi nawapenda sana. Thanks for the love and support this day. Uno mea maucho, yani bye.